China imeomba msamaha kwa Costa Rica kwa puto iliyoruka kwenye anga yake, serikali ya nchi hiyo ya Amerika ya Kati ilisema. Baada ya puto la China linaloshukiwa kuwa la kijasusi, iliyokuwa likisafiri juu ya anga ya Marekani kuzua mzozo mkubwa wa kisiasa na kidiplomasia. Ndege ya kijeshi ya Marekani ilitungua puto hilo karibu na ufuo wa Atlantic siku ya Jumamosi. Baada ya siku nyingi za uvumi kuhusu ujumbe wake, na siku ya Jumatatu Rais Joe Biden alidai kuwa uhusiano wa Marekani na Sino haukudhoofishwa na tukio hilo. Kwa mujibu wa taarifa fupi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Costa Rica, serikali ya China ilitambua kuwa moja ya puto zake iliruka juu ya Costa Rica na ubalozi wa China mjini San Jose uliomba radhi kwa tukio hilo, huku ukisisitiza kuwa puto hilo lililenga utafiti wa kisayansi hasa hali ya hewa. Maafisa wa Costa Rica waliambiwa na maafisa wa China njia ya kuruka kwa puto ilikengeuka kutoka kwa mpango wake wa awali na ilikuwa na uwezo mdogo wa kurekebisha makosa, kulingana na taarifa hiyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano na waandishi wa habari mjini Beijing siku ya jana Jumatatu kwamba puto ilionekana katika Amerika ya Kusini ilitumwa kwa madhumuni ya kiraia. Siku ya Jumapili, mkuu wa wakala wa usafiri wa anga wa Costa Rica alisema maafisa wa eneo hilo walipokea ripoti za puto kuruka juu ya nchi Alhamisi iliyopita, baada ya jeshi la Colombia kutoa taarifa siku ya Jumamosi na kusema kuwa waliona kitu sawa na puto juu ya anga lake. Ndege ziliarifiwa wakati huo, lakini hakuna hatua zaidi zilizochukuliwa, kulingana na mkurugenzi wa usafiri wa anga.